Huyu dem ashinda akinifuata anatakianga nini? Acha akuje ajiseme vile anataka leo. Wow. Sasa? Poa. Mbona leo umeboeka hivyo? Boeka tu. Anyway, leo nimekuletea zawadi. Zawadi gani? Hope utaenjoy. Utakubamba. Fungua, fungua. Ulijuaje napenda bajia? Obvious najua unapenda chipo, bajia, smoky, vitu kama hizo tamu tamu. So nikaona nibebe simply cause najua unapenda kukaa kwa msitu. Last time nilikuta huko, so nikaona acha nikuje nikitembea, so nikajua tu kubahatisha tu. Kula. Anyway, ni tamu, asanti. Usijali, usikuwe na wasiwasi kuniambia thanks for bajia. Actually, nilikuwa beba tu hizo kidogo, nilibeba hizo kidogo cause last time uliniongelesha vibaya sana, so hadi nilikuwa na hofia naweza kuletea au zitupanishe na vile unakuwa umenibamba, but umeshakula. Anyway, so next time nakuja na mingi. Nimeona wewe unapenda bajia na ni favorite yako, so don't mind. So by the way, after all kukuongelesha hivyo still unanifuata. Na kwanza unaishi wapi by the way? Mi naishi hapa hivi tu Wangige. So tunakaa hadi na shosh. Amezeeka by the way, amezeeka. Anaenda 90s huko miaka. So amezeeka. Leo nilikuwa nataka kujua tu about your life. Vile unakaa, tujuane tu vizuri. Juu lazima tukupate yote ya kujuana. So unaona. Oh, life yangu. Na kwanza unataka kujua kwa nini about maisha yangu? Si nilikukataza last time. Ama umeniletea hizi uniblind nazo na nikwambie everything about myself. Okay. Ni vile kuna boy tulikuwa tumependana na yeye sana. But then kani heartbreak. Na sikuwa na expect hivyo. So that's why napenda kukaa huku. Juu kumetulia na at least nikikaa huku juu kuna watu na hakuna kelele, hizo stress zinaenda chini, so I'll be able to forget him pole pole. Sasa unaona? So ukiniona huku usishangae sana. So nakaa huku juu kuko cool. After that, nikisha heal then maybe utakuwa ukiniona huku cause si napenda kukaa huku sana. Most of the times napenda tu kukaa hivyo nikifikiria about life, nijifocus. So I'm trying to avoid those relationships zile ziko, because nowadays heartbreaks ziko tu mbaya sana, cause maybe then niliheartbreakiwa and I feel bad na sija heal bado, mi nasikia tu vibaya. Ah, pole sana, pole. Heartbreaks ziko real and zina hurt mtu sana. Si nilikwambia about us ukaanza kunitusi hapo ukiongea vibaya, lakini nili understand.
So boy wako mkaachana, ndio maana unakuja kwa msitu juu ya mtu kaa yeye. Ukaona huwezi pata mwingine. Mimi hata kukaa peke yangu nijisikize nitulie tu, sitaki mambo most ati kuongea na msee, but uko na bahati sana. Like today niliamka tu na mguu poa. So nimekuongelesha. Yenyewe leo umeamka na mguu poa vile tu umesema. Si kama last time, nashukuru tu Mungu leo umeniongelesha vizuri, tumeongea poa na niko happy, nimefurahia sana. Anyway, acha sasa niende in case shosh aanze kunitafuta. Okay, sawa basi. Obviously just saying time yake. Nitaanza kuitwa yuko hivyo. So see you next time. Bye. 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 Tinah, bye. Okay, sawa, bye.